Vita bado inaendelea, vita imepamba moto. Na wewe mpendwa, na wewe ndugu unanitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikwambie wazi kwamba wewe kama mfuasi wa Yesu Kristo, wewe kama Mkristo wa kweli, lazima ujue kwamba ni askari aliye vitani wakati wote. Ninarudia kwamba mpendwa, vita bado inaendelea na vita imepamba moto. Kwa hiyo wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, kama Mkristo wa kweli, yani mfuasi wa Yesu Kristo, hauna budi kufahamu na kujua na kutambua kwamba wewe ni askari aliye vitani wakati wote. Tatizo na shida kubwa ya waumini na walokole wengi, wamekuwa wanapigwa vikali sana na mwovu shetani. Shetani anachezea maisha yao, shetani anaharibu ndoa zao, shetani anaharibu biashara zao, shetani anawavuruga katika maeneo yote ya maisha yao, kwa sababu hawatambui na hawafahamu kwamba wao ni askari walio vitani wakati wote. Pendwa, ujumbe huu ambao nakufikia siku ya leo unataka kuandaa wewe aukae amkao wa kivita, yani ujue hata silaha za kuweza kutumia katika vita hii. Maana sijui hapo ulipo unatumia silaha gani. Umeenda kuchukua maji kwa nabii umeenda kuchukua mafuta kwa nabii umeenda kuchukua sijui wanasema chumvi ya upako au vitambaa vya upako au udongo wa upako na mambo mengine haya. Hayo yote mpendwa, nataka nikwambie wazi, kwa asilimia kubwa, asilimia 99.9 ni ushirikina, uganga wa kienyeji. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unapoungana nasi katika siku ya leo, unapotutegea sikio kupokea habari njema. Haleluya! Oh, injili ya imani, injili ya Yesu Kristo. Tunaongelea habari njema za ufalme wa Mungu. Oh, injili ya Kristo iwaletayo mamilioni katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, nakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umepitia mapito gani, naamini wazi na najua wazi kwamba kwenye dunia hii kila mtu, kila mwanadamu anapitia mapito yake binafsi, machungu na maumivu unayopitia wewe binafsi, wewe ndiye unayajua. Lakini nataka nikwambie katika siku ya leo kuna mwingine ambaye anafahamu zaidi ya wewe, na huyu ni yule ambaye ninamtangaza kwako siku zote, yule ambaye ninamhubiri kwako siku zote na wakati wote, na huyu sio mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, mkombozi wetu, maana wokovu unapatikana kwake, ukombozi unatoka kwake, na ndiyo maana yeye peke yake ndiye mkombozi wetu Yesu Kristo, yule aliyekuja duniani akakufia wewe na mimi msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Haleluya! Na leo hii yu hai. Haleluya! Mpendwa, haijalishi umepitia mapito gani, usikubali kunyong'onyea, usikubali kukandamizwa na mapito ya dunia hii, maana sisi ni wasafiri, tunapita hapa duniani. Of course kuna vipindi ambavyo ni vigumu sana mtu unapitia mpaka unawaza kinyume na vile Mungu anakuwazia wewe, na ndio maana mpendwa, ninakutia moyo kwamba usimame imara, kaa na Yesu mpendwa. Jua wazi kwamba vita inaendelea, na ndio maana katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe unaosema kwamba vita kali inayoendelea katika maisha ya wafuasi wa Kristo. Kama wewe ni mfuasi wa Kristo, kuna vita kali ambayo inaendelea, ni endelevu. Yaani hii vita haisimami hata siku moja. Hapa mpendwa, siongelei vita inayoendelea Kongo, mataifa ya Kiafrika, mpaka unashindwa kujua hivi huu ni ushetani gani? Yani kaka na kaka mnapigana, watu ambao ni wamoja. Mpendwa, yani dunia hii ni ajabu. Ila utajua kwamba na utafahamu kwamba hizi ni zile nyakati za mwisho. Maana walisema taifa litainuka kwenda kupigana na taifa lingine, ufalme kwenda kupigana na ufalme mwingine. Ni wakati huu huu mpendwa, maana utaona uasi mwingi ukitokea, na ndiyo haya tunayoyaona mpendwa. Ukiangalia dunia yote amani haipo mpendwa, ni vurugu tupu, vitisho na nini, maneno ya kukatisha tamaa. Mpendwa, ni mwovu shetani anayetaka kuwatia hofu, kuweka hofu ndani yenu, ili kwamba msimuone Yesu, kwamba yeye ni mweza wa yote, jemedari. Yaani Yesu hana haja ya kupigana mpendwa. Yesu yeye anaongea, maneno yake mpendwa ni moto uteketezao, moto urao. Ndiyo maana tunakwambia pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na kukomaa kiroho mpendwa, ukimwamini Yesu. Mapito, vita hiyo ambayo unapitia ni vita gani? Unapiganaje hiyo vita? Walokole wengi au waumini wengi waenda makanisani wengi siku hizi hawajui hata vita hii ambayo tunasema ni vita kali endelevu katika maisha ya kila naongelea. Yani wewe wasije wakakudanganya, maana watu wengi hapo mnapotoshwa kiurahisi, mnaambiwa oh, Yesu alishinda kifo na mauti, Yesu alitushindia sisi, kwa hiyo ukiokoka tembea. Ndio maana mnakuwa mamaraya humo humo, kwenye makanisa yenu mmejazana, wazinzi humo humo, waasherati humo humo, wachawi humo humo, wasengenyaji humo humo, hao matapeli, mafisadi, hao fisi na mbuzi humo humo, na nguruwe wote humo humo. Wewe unadhani kwamba una kondoo, kumbe hawa ni mafisi na nguruwe na mbuzi. Watu ambao ni watenda dhambi wa kila namna. Hakuna anayekemea dhambi, hakuna anayekwambia, hakuna anayesema acha dhambi mpendwa. Sasa mimi nakuambia wazi mpendwa, kama wewe umeokoka na unamfuata Yesu, wewe sio wa dini, wewe sio wa nabii fulani, wewe sio wa kwangu. Yaani wewe umesema mtumishi au mhubiri Edmond Obedi amenionyesha Yesu, amemleta Yesu kwangu, na mimi nampokea Yesu na mkabidhi maisha yangu. Nampa vyote atawale, nami nakubali kuacha yote ya dunia haya nimfuate yeye. Maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine mpendwa, na maisha haya mengine ambapo tutakuwa tumefika nyumbani kwetu panaitwa mbingu mpya na nchi mpya mpendwa, ambapo Yesu atatawala. Hakuna kilio, hakuna maumivu, hakuna kuomboleza tena mpendwa, hakuna huzuni, hakuna mateso. Sijui umepitia nini, haya yote uliyopitia hapa duniani mpendwa, atakupangusa machozi, atasema karibu mwanangu, pumzika hapa. Kwa hiyo shinda vita hii. Acheni kwa wazembe kupambana katika au kupambana vita sahihi. Wengine mnapigana vita ambayo hata sio sahihi. Shaona matapeli ndani ya kanisa wanapigania vyeo. Mimi ni mhubiri bora sana kuliko wengine. Ninajua nimesoma theolojia, falsafa, napiga injili. Watu yani ni mimi nikiongea tu watu wanaanza kuanguka. Tutakuaminije wewe? Uliona wapi Yesu yani watu akiwafanyia hivi wanaanguka? Ulisoma wapi kwamba Yesu yani akihubiri watu wanaanguka, akisema acheni hizo nguvu za kishetani kuwaletea watu mapepo ya kila namna, eti ni upako. Mashetani ninyi mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, sisi tunamhubiri Yesu Kristo, na injili nayoihubiri mimi mpendwa ni injili ya Yesu Kristo, kuambia watu wote, yani ishi maisha haya kama alivyoishi Yesu Kristo, enenda katika dunia hii kama alivyoenenda Yesu Kristo, tenda kama alivyotenda Yesu Kristo. Haya mambo mengine ya ku-excuse, ya kufanya ma excuses, usinihukumu, usinihukumu, unavaa kama maraya, tusiseme shetani wewe umekosa mapembe, tunasema wasikwambie.
Na watu kiwasema, oh, mimi ni mhubiri mkubwa, na mimi ukiona madhaifu yangu ripua mpendwa. Mimi ni mtu napendaga uniambie mpendwa, hakuna shida, maana najua sijakamilika. Of course I try every day, yani kila siku I'm trying and doing all my best. Kwa hiyo hakuna shida kunikosoa, labda Mungu anakutumia wewe, lakini ya kujiona yule ni mtumishi mkubwa, ni baba yetu wa baba yenu wa yupi? Baba ni mmoja, Mungu aliye mbinguni, baba yetu wa mbinguni. Yesu atuambia hata tunaomba baba yetu aliye mbinguni. Wapendwa, tupigane vita ya kweli, maana watu wengi hawajui vita wanayohitaji kupigana ni vita ya namna gani. Haleluya. Tukasome maandiko mpendwa, katika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, tuanzie mstari wa 10. Hapa maandiko matakatifu yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Upentekoste, katika Usabato, katika nabii fulani, katika mtume fulani. Amesema mzidi kuwa hodari ndani yangu. Amesema hatimaye na mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Huyu ni Yesu Kristo. Na akasema katika uweza, maana Yesu ni mweza wa yote. Kwa hiyo muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mpendwa, haleluya. Yaani ukijua maneno haya utaacha kukimbia maji ya upako, utaacha kutangatanga kama sijui nini, utaacha kuwa unakimbia hovyo hovyo, maana unajua uko ndani yake, eh? I am in Jesus Christ, niko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mpendwa, pokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Acha kutangatanga. Yaani mtu unashindwa hata kuomba na kutumia mamlaka uliopewa na Yesu mwenyewe. Amekupa mamlaka juu ya pepo wachafu hawa, mapepo haya, magonjwa na nini. Kila mtu anayemwamini ambaye anakaa ndani yake, umepewa mamlaka haya, lakini bado yani mnakimbia. Hey, niombee yule ndio ana upako. Aliyekwambia ni nani? Aliyewaambia maneno hayo ni nani, wapendwa? Kwa hiyo akasema, yani uwe hodari au tuwe hodari ndani yake Yesu Kristo. Na akasema haleluya, na katika uwezo wake. Mpendwa, mimi na wewe hatuwezi chochote kwenye maisha haya. Kwa hiyo ndani ya uweza wake Yesu Kristo akasema, vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa hiyo anasema mpendwa, uvae silaha. Sasa wewe hapo ulipo unanitegea sikio, umevaa silaha? Unajua ni silaha gani inayoongelewa? Sio hayo matumbo mnaweka ndani ya kanisa, matusi, masengenyo yanaendelea, ugomvi, uchonganishi mure. Mwingine anasema mimi ni wa Pastor Peter, mimi ni wa Pastor John, mimi ni wa Pastor Yohana, mimi ni wa Pastor kama ni Andrew, mimi ni wa Pastor Zarubabeli, mimi ni wa mwinjilisti fulani, mimi ni wa kanisa, mimi ni wa dini, mimi ni wa nini. Pendwa, umevaa silaha. Wewe umevaa silaha, wewe unanitegea sikio na unajua ni silaha gani. Amesema vaeni silaha zote. Amesema silaha zote. Wakristo, amuumini, wewe mlokole na wewe mtu unayenitegea sikio katika siku ya leo, hizi silaha wanazoongelea hapa umezivaa na unajua ni silaha gani za namna gani. Hatutaendelea kusoma maandiko matakatifu mpendwa. Akasema vaa silaha zote za nani? Za Mungu, sio za dini lenu. Mnakuwa mnapigania vyeo makanisani, umaarufu ujulikane duniani. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wengine mnafanya mashow, mnajionyesha mbele ya watu. Unatenda kila kitu, umeshaingia kwenye social media, unaripua mitandao ya kijamii. Oh, ni mimi ndio nilifanya vile. Oh, mimi nimeponya. Oh, mimi ndio mponyaji.
Mashetani ninyi, wewe unaponya, wewe unaponya, wewe una uwezo wa kumponya binadamu mtu wewe? Ingekuwa hivyo watu wasingekufa. Anayeponya ni Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, unahitaji wokovu, unahitaji kuokoka mpendwa, unahitaji kusafishwa. Ni damu pekee ya Yesu Kristo, damu pekee ya Yesu Kristo. Na ongea na wewe, damu ya Yesu Kristo. Anasema mpendwa, silaha zote tuzivae. Anasema ni silaha za nani? Amesema ni silaha za dini lenu au za nabii? Amesema silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi, shetani huyu ana hila juu ya maisha yako, ana ujanja ujanja fulani, ana mbinu fulani fulani anazozitumia wewe kukuangusha. Sasa wewe kuzitambua hila za mwovu shetani, kuweza kuzipinga hizi hila za mwovu shetani au hila ya mwovu shetani au ya Ibilisi, amesema lazima uvae silaha zote za Mungu. Asijui unaandika, unaelewa maandiko matakatifu yanavyosema mpendwa. Haya sio maneno yangu. Anasema uvae silaha zote za Mungu. Hivi silaha za Mungu unajua ni nini mpendwa? Maana hapa wengi wenu ndipo mnaposhindwa kuendelea na vita hii. Maana amesema vaa silaha. Wengine hamjapata silaha sahihi. Kwa nini? Kwa sababu una maji ya upako kutoka kwa nabii, una mafuta ya upako kutoka kwa nabii au mtume au kwa, yani wewe una vitu ambavyo vimepewa na wanadamu, vya upako, udongo, maji, mafuta, chumvi, yani you name them. Yani utavitaja, yani mpaka vinaendelea, wanaendelea kuvumbua na vitu vingine vya kuwaletea. Oh, maji yaliyotoka Israeli, sijui mafuta yaliyotoka Israeli. Haya mambo ni ya ushirikina. Wewe ukiwa na vitu hivyo mpendwa, hiyo vita unayopigana, unapigana vita ambayo hata hauwezi kushinda kamwe. Maana silaha ulizonazo, silaha unazotumia pendwa, sio zenyewe. Hujapewa silaha sahihi kupigana vita hiyo. Una silaha mbovu kabisa. Hayo maji ya upako umetoa kwa nabii na mtume fulani. Hayo mafuta ya upako umetoa kwa nabii anayejiitwa fulani. Wewe unawafahamu. Yaani kisema fulani, wewe inabidi ujaze, uweke jina wewe. Maana wewe labda uko kwa nabii au huo upako ambao unasema umepokea kutoka kwa mtu, mchungaji fulani, kwa askofu fulani. Pendwa, angalia kwamba una silaha ya kweli. Amesema silaha zote za Mungu. Hapa ndipo utaweza kuzipinga hila za Ibilisi. Za Ibilisi mpendwa, na sio vinginevyo. Acheni huo ujinga ujinga na upuuzi. Hivi hamna akili kweli kuona kwamba huyu nabii anayefanya ana kitambaa, akifanya hivi mnaruka kama mende na sisimizi na sijui na vyura na nini. Akifanya hivi, akipiga teke hivi, watu mnaanguka. Yaani wewe unaona kwamba ni upako. Wapendwa, hiyo michezo michezo na mizaa mizaa, yaani mpaka akili zenu zimewatoka. Watu wazima wengine mpaka mnawafuata watu ambao wanajiita Makristo au Yesu, wanajiita ni Yesu. Wengine wanasema kwamba muda wa Yesu Kristo ulishaisha. Labda wewe katika taifa lako la Tanzania au katika taifa la Kenya, labda Kongo, Rwanda, sijui wapi na Burundi huko, wapo watu ambao wanajiita Yesu. Kwa sababu mnaona wanatenda miujiza, anasema alafu mnapokea eti mtumishi kutoka Nigeria. Unajua uchawi ulioko huko. Kwa wapendwa, wanasema atuvae silaha zote za Mungu, ndipo utaweza kuzipinga hila za Ibilisi na sio vinginevyo, sio maji waliokunywesha manabii. Akasema kwa maana, akasema hivi, kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pendwa, tuende taratibu. Najua mahubiri haya yatakiwa muda mrefu, kwa hiyo Kama Mungu atajalia, itabidi niendelee au nikuletee sehemu ya pili ya mahubiri haya mpendwa, maana hapa ndipo wengi mnakufa. Haya ni maandiko au ni maneno ya Mungu. Mpendwa, anasema hivi, kuna vita inayoendelea katika maisha ya kila Mkristo. Vita hii mpendwa, lazima ufahamu ni vita ya namna gani, na ndiyo maana hapa amefafanua, ametueleza, akatuonyesha, akwambia vita wewe na mimi tunapigana kama wafuasi wa Yesu Kristo, kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Akasema vita ndo hii hapa, na ninaamini kwamba wengi wenu hapo ulipo mnapigana vita feki kabisa, vita ambayo sio yenyewe. Maana hapa maandiko matakatifu amesema hivi, maana kushindana kwetu si au sio juu ya nyama na damu. Kwa hiyo mpendwa, vita hii tunayopigana sio hiyo ya mnaona mnaanza kuzipanga pale, eh? Ngoja nikuonyeshe, mimi nitamuonyesha, eh? Unaona, I'm gonna knock you down. Najua sio vita ya hivyo mpendwa, au mnakuwa mnatukanana hapo hapo kanisani, mmejitenga makundi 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 makundi, huyu wa nani, huyu wa yule, wa shemasi, hawa wa fulani, hawa wa yule. Anasema sio vita hiyo. Amesema vita yetu mpendwa, amesema kwamba si vita ya nyama na damu, sio vita ya nyama na damu mpendwa, sio vita ya nyama na damu. Kama wewe ni mtu unayepigania vyeo na tumbo lako kulijaza na umaarufu, wewe unapigana vita isiyo ya kweli. Yaani wewe kufika juu mpaka uanze kupigana, upambane, unawahonga maaskofu, na unajua hawa watumishi wa kidunia ambao wanataka kujaza matumbo matumbo. Askofu wa jimbo, asijui kiongozi nani. Mtu akishapata mamlaka anaona kama yeye amekuwa mtakatifu, akaokoka, anakamuzidi na Yesu, akachukua na nafasi ya Yesu Kristo. Hawa mapepo na mashetani. Yaani mtu anakuhonga vya hovyo hovyo tu, haumuulizi wewe unanipa hivi kwa nini? Yaani yeye anataka ajulikane, apewe nafasi ya juu, awazidi wengine. Kwa hiyo unakuta kuna mifarakano, ugomvi wa kila namna, fitina, wivu za kila namna, masengenyo ndani ya kanisa. Na hawa ni watu wanasema ni wafuasi au ni Wakristo, watu wanaomwamini Yesu. Mpendwa, anatakiwa ukanunue Biblia, usome maandiko matakatifu, sio kwa mnakaa hovyo hovyo. Maana kama hauna Biblia, kama hausomi maandiko matakatifu, itakuwa vigumu sana wewe kupambana vita hii. Maana ameshakwambia kwamba vita hii mpendwa, sio ya damu na ya nyama na damu. Kwa hiyo hatupigani katika mwili huu, anaruka kama mchina hivi sijui nini. Hapana mpendwa, maana uonyeshe makucha yako, mahasira, matamaa na nini na vitu kama hivyo. Hapana mpendwa, hiyo sio vita ya kweli. Maana amesema wazi hapa, usikilize vizuri. Akasema vita yetu, akasema bali vita yetu tunayopigana, anasema ni dhidi ya falme. Kumbe hii vita ni kali sana. Kwa hiyo tunapigana na falme. Anasema vita hii ni dhidi ya falme, falme mpendwa. Kwa hiyo imagine wewe hapo ulivyo, wewe unajiona kwamba ni mdogo, lakini unamwamini Yesu, unamfuata Yesu. Anasema, anakwambia wazi kwamba wewe unapigana na falme. Hajaandika ufalme, anasema ni falme. Kwa hiyo inaonekana ni kwa wingi, kuna falme nyingi unapigana nazo, lakini hizi falme zote zinaongozwa na mfalme mmoja. Maana hapa mpendwa, kusisahau kwamba tunaongelea falme mbili. Wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo uko katika ufalme wa nuru hapa, falme wa nuru. Sasa vita yako hapa ni dhidi ya falme hizi ambazo zimetengenezwa na mfalme wa giza ambaye ni mwovu shetani. Kwa hiyo huyu mwovu shetani ana falme nyingi na zimetapakaa kila sehemu. Zingine zinakuja katika Sura ya ufalme wa nuru, na kumbe bado ni ule ule ufalme wa giza. Na ndio maana makanisani wapendwa, iweni macho kama usikii Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wapendwa, pasipo Yesu hauwezi chochote. Pasipo Yesu maisha hayapo mpendwa. Hakuna uzima, hakuna neema, hakuna baraka pasipo Yesu. Wakikubariki pokea katika jina la Yesu. Lazima aseme pokea katika jina la Yesu Kristo. Haya mengine msianze kutarajia Mungu, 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 Mungu. Hapana, ni Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuja mpendwa kupitia Nazareti pale. Kwa hiyo anasema wazi kwamba vita hii ni dhidi ya falme, akasema na mamlaka. Kwa hiyo kumbe unapigana na watu au unapambana na watu wenye mamlaka. Hapa ndo aanze kuumana sasa, maana wenye mamlaka tusianze kuangalia tu serikalini, maana nikishaongelea hapa watu wenye mamlaka, wewe unaweza kusema kwamba labda automatically kwamba hii itakuwa watu walioko madarakani katika serikali, uongozi wa serikali. Tunaanza na hao hao wanaowaongoza eti watumishi katika ufalme wa Mungu, maana wamepewa na wenyewe mamlaka. Hao hao wanaweza kupitiwa na shetani wakaanza kuwavuruga ninyi. Angalia Pentekoste wale ulivyokufa, ni dead dry stone, yani wamekufa, yani ni vitu vilivyokauka. Mpaka unaona watu wengine wanakwambia, oh, mimi ngoja nilishaona mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kwa Kiingereza, anawaambia watu eti anawatolea sababu kwa nini wasinene kwa lugha. Wanasema kwamba haya mambo ni ya charismatic. Charismatic Christians, whatever it is. Eti ni mambo ya hawa watu hao, sio ya kweli. Na kipindi maandiko matakatifu yenyewe yamesema kwamba mtanena kwa lugha yeyote atakayempokea Yesu. Hawa watu ni wapotoshaji wapendwa. Kwa hiyo na mtu huyu akiwa anakuongoza wewe atakupeleka pabaya. Pendwa, amini Biblia, acha kufuata mawazo ya wanadamu. Wengine wamejaa usomi wa kidunia, wa duniani hapa, wa kiulimwengu, ambacho hawana ni roho wa Mungu. Na ndio maana akifundisha ataongea uone kwamba ametoa point. Ametoa point. Lakini wapendwa, msipoangalia mtapotoshwa vizuri sana. Maana amesema vita yetu ni dhidi ya falme, ni dhidi ya mamlaka mpendwa. Anasema dhidi ya wakuu wa giza, akasema na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani kumbe mpendwa, maadui ni wengi, maadui ni wengi. Amesema, ametaja vita yetu ni dhidi ya nini? Ya falme. Akasema mamlaka, dhidi ya mamlaka. Akasema dhidi ya wakuu wa giza. Kwa hiyo unaona unapambana vita na watu wakubwa sana, viwango vya juu. Kwa hiyo mpendwa, usijishushe thamani, usianze kujiona wafeki sana, mtu ambaye hawezi chochote. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hawa wote maadui ambao wametajwa hapa, maana ametaja falme, ametaja mamlaka, ametaja wakuu wa giza na majeshi. Usikilize, hajasema tu majeshi, amesema majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo unasikia kumbe na hawa wana mafunzo mpaka wamekuwa ni wabaya kweli, wanakuja na unajua mpaka mtu unaitwa wewe ni mbaya, yani kwa maana kwamba matendo yako ni maovu, ni uovu peke yake. Kwa hiyo mpendwa, hiyo ndio vita ulionayo. Je, unapambana vita sahihi? Unaijua mpendwa? Maana amesema uvae silaha. Vaeni silaha, silaha mpendwa, zote zote za Mungu. Sasa silaha unazo kukabiliana na maadui hawa. Maadui hawa Anaweza kawa hata na huyo kiongozi wenu wa kanisa, maana hawa wenye mamlaka na wenyewe na mwenye mamlaka katika dunia hii mpendwa, mifumo ya kidunia hii iko chini ya uongozi wa mwovu shetani. Na ndio maana wengi wenu unaona unapambana hautoboe, umejaribu yani kadri uwezavyo, lakini bado haujatoboa. Alafu na shetani anakuja anaanza kukusimanga, anaanza kukucheka, anaanza kukukashifu, anakwambia wewe suna Yesu. Shetani anakuja anafanya nini? Wewe suna Yesu. Shetani anakuuliza wewe suna Yesu, mbona sasa wewe ni masikini choka mbaya? Mbona wewe haujafanikiwa kuwa wa juu sana? Wewe unasema unamtumikia Yesu, mbona watu hawakufuati? Mbona watu hawaisikilizi injili yako? Wewe ni choka mbaya. Shetani anakuambia hivyo. Wewe nenda Nigeria ukapate upako. Aha. Kwa hiyo upako unapatikana Nigeria. Mtu anakuambia naenda Nigeria kwenye mafunzo ya Biblia, akija nguvu zimeongezeka, yani akifanya hata kidole hivi mnaruka kama mende huko. Unasema eti amepata upako Nigeria. Aliyekwambia upako unapatikana Nigeria ni nani? Aliyekwambia kwamba upako unapatikana theolojia ndani ya darasa fulani ambalo linafundishwa na watu wa kidunia waliosomea mambo ya theolojia ya Biblia, aliyekwambia ni nani? Watu ambao hata hawana roho wa Mungu wanakuja wamekaa mkao wa kidunia wa dhambi dhambi hivi, ila tu wamejaza matirio hapa kichwani, wamesoma katika mifumo ya dunia. Aliyekwambia mpendwa upako unapatikana huko ni nani? Upako unapatikana mpendwa kwa njia moja tu, pindi wewe utakapopata roho wa Mungu na ukakubali huyu Roho Mtakatifu akufundishe na akufunulie siri zote za ufalme wa Mungu, na sio mwanadamu, sio mimi, wala sio mtumishi yoyote. Asije akajidai akajigamba kwamba yeye anapiga injili, yani anaeleza vya kutosha. Acha, acha mpendwa, usikubali. Huo wote ni ulimbukeni uliopitiliza mpendwa. Kwa hiyo mpendwa akasema vaeni silaha zote za Mungu, maana ukivaa silaha zote za Mungu, anasema ndipo utaweza mpendwa, ndipo utaweza kuzipinga hila za Ibilisi. Ibilisi anakuja na hila nyingi, hayo maji ya upako, mafuta ya upako, hakubarikiwa na kuinuliwa, kuwadanganya ninyi kwamba yani ukiokoka lazima uwe bilionea, uwe na pesa za kutosha, uwe na utajiri, yani utakuwa umeondokana na umasikini, asijui. Hizi zote ni hila za mwovu shetani mpendwa. Maana sisi wengine ambao tumeokoka tunatembea kwa kusema Mungu na iwe mapenzi yako na sio mapenzi yangu. Kwa hiyo akasema mpendwa, wewe na mimi tunapambana, tunapambana siku zote, tuko vitani siku zote, na tunapambana na watu gani? Na vita hii yetu mpendwa, amesema sio ya nyama na damu, akasema bali ni dhidi ya falme. Zipo falme nyingi hapa duniani. Sasa kama wewe haujui mpendwa kwamba zipo, utaanza kupigana, yani utakaa hovyo hovyo mkao wa uzembe uzembe, yani kama kamsukule sukule fulani hivi, na shetani na kupitia, unakuta wewe ni mmoja kati ya falme hizi na hata utambui. Wewe umekuwa mmoja kati ya falme hizi, na wewe umekuwa mmoja kati ya mamlaka hizi, na wewe umekuwa mmoja kati ya, maana amesema kati ya wakuu wa giza. Na wewe unaweza kuwa ni mmoja, au wewe ni mmoja kati ya hao majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, vita yetu lazima utambue, cha muhimu sana ujue kwamba vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona Wakristo wengi waenda makanisani wengi hawatambui asili ya vita ambayo tunapigana mpendwa, sisi ambao tumemwamini Yesu. Amesema ni vita mpendwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu ambaye hana Yesu, hajajua siri hii, ukimwambia mpendwa, kuna kuzimu, kuna shetani, hizi ni nguvu za giza, atakwambia wewe acha bwana, yani kila kitu mnamsingizia shetani au sijui nini na nini. Lakini huyu hajaomba wala haombi wala, mpendwa, huyu hana hata habari za kuvaa silaha zote za Mungu, na ndio maana hawezi kuzipinga hila za mwovu shetani, hila za ibilisi, kwa sababu hajui chochote.
Hajui chochote mpendwa. Kwa hiyo anakuwa hovyo hovyo tu. Kwa hiyo mstari wa 13 anasema hivi: kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Pendwa, siku ya uovu, siku ya uovu, labda ni hayo mateso unayoyapitia, utawezaje kusimama? Utawezaje kusimama? Utawezaje kusimama mpendwa? Utawezaje? Amesisitiza tena kama alivyosema mwanzoni, akasema kwa hiyo, kwa sababu sasa hivi unajua vita yako iko katika hali gani. Akasema ni katika ulimwengu wa kiroho. Na unapigana na watu gani? Unapigana na falme na mamlaka, au unapigana na wakuu wa giza, wakuu wa giza, na pia unapigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Akasema sasa vaeni silaha zote za Mungu. Sasa wewe ukivaa moja moja mpendwa, hapa unaweza kuchapwa, naweza, ndio maana unapata mshale hapa, au unapigwa huku, au sehemu nyingine kifuani au kichwani, haujui ni wapi. Lakini amesema tena, amesisitiza vaeni silaha zote. Mpendwa, sio maji hapa, aongelee maji ya upako na mafuta, hapana. Amesema silaha zote zote za Mungu. Akasema ukifanya hivyo, akasema ili kwamba uweze kushindana. Kwa kumbe kuna kushindana mpendwa. Anasema uweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Siku ya uovu ikija mpendwa, ili kwamba uweze kushindana lazima uvae. Akasema lazima uvae silaha zote, silaha zote za Mungu mpendwa. Anakasema kwamba nanyi mkisha kufanya yote asimameni imara. Mpendwa, kwa siku ya leo na nasimama hapa katika ujumbe huu ambao unahusu vita kali inayoendelea katika maisha ya wafuasi wa Kristo. Nitakuletea sehemu ya pili ili kwamba tujue mpendwa ni nini cha kufanya na tuvae silaha zipi, ni silaha zipi ambazo zinaongelewa, ambazo wewe na mimi inatakiwa tuzivae sote kama askari walio vitani. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa. Tuendelee kwa pamoja katika sehemu inayofuata. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.